Asanteni sana tawi la asili ya Simba Kawe kwa kukubali kutualika hapa hii leo.
Aongelei kule. Unatumia stand? Unatumia stand? Nikupe fresh.
Tawi la asili ya Simba kwa kukubali kutualika hapa hii leo kuja kushuhudia draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wote tumeshawaona wapinzani wetu watatu ambao tunakwenda kukutana nao kwenye hatua ya makundi.
Hao wanamalizia. Au nirekodi hivyo? Au nirekodi vile vile pale? Hivyo hivyo. Fresh.
Kuna timu kutoka Tunisia CS Sfaxien, kuna timu kutoka Algeria CS Constantine na kuna timu kutoka Angola Bravos. Kwa hiyo tuna Waarabu wawili pamoja na Mswahili mwenzetu mmoja. Tukiwatazama wapinzani wote watatu, tunamuona mnyama anakwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Hakuna timu yoyote katika zile tatu ambaye anaweza akamzuia mnyama asiende hatua ya robo fainali. Lakini sio tu kwenda robo fainali, kwa sababu tumeshawahi kwenda robo fainali kwenye makundi magumu kweli kweli. Tunataka kundi hili twende robo fainali kwa kuongoza kundi hili, na hilo linawezekana sana. Na tukipiga hesabu za haraka haraka kwenye kundi letu lenye timu tatu, yule Bravo tunachukua 6, kwake tunamkaanga Benjamin Mkapa tunamsuuza, tunachukua alama 6. Yule Constantine kwake tunamkaanga Benjamin Mkapa tunamkaanga, tunachukua 6. Yule Sfaxien Algeria kidogo kama anaonekana mgumu mgumu, yule kwake tunaokota sare, Benjamin Mkapa tunamkaanga, mnyama anakwenda hatua ya makundi kwa alama 16. Tuseme insha Allah. Mwaka huu tumedhamiria kufanya makubwa, tumedhamiria ubaya ubwela. Kwa hiyo lazima tufanye ubaya ubwela, tumalize hatua ya makundi pasina kupoteza mchezo hata moja, na kwa ubora wetu tuliokuwa nao, kwa timu tuliyokuwa nayo, aina wachezaji tuliokuwa nao, pamoja na benchi la ufundi, kujumlisha mipango thabiti ya viongozi wetu iliyokuwepo, tunataka kwenda hatua ya makundi pasina kupoteza hata mchezo mmoja. Hesabu zetu ni simple sana, tunashinda mechi 5, tunatoka sare mechi moja, nayo tutaiangalia angalia, kwa sababu yule Sfaxien mpaka tunakwenda kucheza naye nyumbani kwao tayari tutakuwa tumeshafanya maboresho katika dirisha dogo la usajili. Kuna vyuma tutakuwa tumeshaviongeza kuongeza nguvu, tunaweza tukabadilisha mawazo naye tukamnyonyoa nyumbani kwao Benjamin Mkapa, tukazika mnyama akashinda mechi zote 6. Ndugu zangu, hilo linawezekana kulingana na aina ya timu tuliyokuwa nayo. Sasa leo sio siku ya kutia maneno mengi. Leo ilikuwa ni siku ya kumjua mpinzani wetu. Baada hapo tuanze mipango rasmi. Mechi za kombe la shirikisho zinaanza tarehe 26 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo kuna muda hapa wa kuanza kujiandaa kuelekea katika mchezo huo. Lakini mipango, dhamira na malengo tuliyojiwekea ya kushinda michezo mingi kwenye hatua ya makundi haitawezekana kama wanasimba wa tawi la asili ya Simba, kama wanasimba wa Kawe na wanasimba wote kwa ujumla hatutashikamana kuungana kwa pamoja kuipigania Simba yetu ifikapo mwezi wa 11. Kwa hiyo tuanze kujiandaa kuanzia sasa, mwezi wa 11, katika mechi zetu zote za nyumbani tunapaswa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Hilo halina mjadala. Kila mwanasimba atambue hilo, na kila mwanasimba aweke nia na mipango kuanzia sasa ya kwamba anatakiwa kuhudhuria mechi zote za Simba za nyumbani kuanzia hivi sasa. Tutakapocheza nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, kila mwanasimba aje uwanjani kuisapoti na kuishangilia Simba yake. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana.
Tarehe 19. Wote mnafahamu tuliangusha alama 2 dhidi ya Coastal Union. Kuna mtu anatakiwa kuturudishia hizo alama 2. Kwa hiyo tuanze sasa kujiandaa na mechi hiyo ya Oktoba 19. Asanteni sana watu wa
UBA TV, excellence is our signature.